Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Ilahi, ana abiduka dhaifun wa anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi, ila man takiluni, ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin malakathu amri ya rabbi. Ana abiduka dhaif wa anta ta'lamu ya rabb, wa ana fil wujudi wadi'a wa ghadan sa'amdi 'abiran fi rihlatika ya rabb. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatika. Ya man yaharu al-fahma fi qudratika wa tatlubu an-nafsu hima ta'atika tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kulla ma fi al-kawni min san'atika. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim wa ba'd. Watukufu wazee wangu pamoja na vijana wenzangu, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya kwenye msikiti wake huu akatukusanye tena kesho peponi biidhnillahi ta'ala. Tuulizane suala moja, pengine suala hilo itakuwa ndio madatuna alyawma biidhnillahi ta'ala. Ma alladhi amiltahu hatta adkhalaka Allahu aljanna wa ghafara laka dhanba wa a'taqaka minan nar. Swala lenyewe ni hili lifuatalo: ni kitu gani umekifanya wewe kutoka Ramadhani imeanza? Ulidumu katika ibada za kutenda mazuri na miamala yako baina yako na watu? Ulidumu katika kuisoma Qur'ani? Kitu gani unadhani kwamba mimi nimekifanya kimenifanya mambo matatu, imma moja nimepata au yote matatu, rehma, maghfira au kutolewa katika moto wa Jahannam? Kinachoangaliwa ni matendo ya mwanadamu anayoyafanya. Matendo yale anayoyafanya Muislamu yanachukuliwa katika mtazamo wa mambo matatu uyapate. Katika yale uliyoyafanya yote yanatizamwa katika mitazamo mitatu upate moja katika hayo. Ima unayoyafanya katika matendo yako yakupatie rehma za Allah, au katika matendo yako uvune msamaha wa Mwenyezi Mungu, au katika matendo yako uvune kutolewa katika moto wa Jahannam. Hivi unafikiri katika matatu haya tuliyoyataja kuna kitu gani chengine cha ziada ungekihitaji zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Maana ukipewa haya matatu, rehma ni milango ya pepo, wewe uko katika milango ya pepo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwezi wa Ramadhani, futihat abwabil janna, milango ya pepo inafunguliwa yote, inaachwa wazi. Maana yake kwamba takhruju min babiha arrahma, kinachotoka katika milango ile ya pepo ni rehma za Mwenyezi Mungu. Tanzilu ala ibadihi almu'minin, rehma zile zinateremka kwa waja wake watukufu, waja wake wema, ambao katika aya za Qur'ani waliitwa katika maneno mazuri matamu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Na katika hii milango yote ya peponi iliyofunguliwa na Allah, kwa sababu kuna milango minane, na mtu ataitwa katika ule mlango ambao yajhadu bihi, alikuwa anafanya jihadi sana katika mlango ule. Kuna babu Rayyan, huu ni mlango wa watu wenye kufunga. Kuna babu jihad, huu ni mlango katika jihad, watu wenye kufanya sabilillah, kama hivi tunavyofanya mimi na nyie jihad, kwa mali zetu, kwa nafsi zetu, kwa nguvu zetu, ni jihad kubwa. Kuna babu sala, kuna watu waliodumu kwenye sala, kuna mlango maalum, huo ni babu sala. Kuna babu zaka, kuna mlango kwa ajili ya zaka peke yake, huo watu wa zaka wataitwa hapo. Kuna mlango babu sadaqat, masala ya sadaqa.
Kuna mlango babul a'malu salihat, matendo mazuri. Kuna mlango babul hajj, mlango huo kwa ajili ya watu wa hija tu wanaitwa. Kwa hiyo kuna milango takriban 8, na kila mlango mmoja ataitwa mtu ule amedumu zaidi. Wa inna Allaha yuhibbu al-amal idha dama, Mwenyezi Mungu anaipenda amali pindi inapodumu. Ile amali inapodumu kwa mtu, Allah ndo anayoipenda. Sasa hebu jitathmini, mimi Ramadhani nzima tokea imeanza mpaka leo, mtu nani ameathirika kwa matendo yangu? Matendo gani yamepeleka athar kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yamenipa rehma matendo hayo, au yamenitoa katika moto wa jahannam, au yamenipa msamaha? Mwangalieni huyu mwanamke mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepita huyu mwanamke akamwona paka. Paka yule anafanya kitendo cha walagh. Walagh maanake kuramba, anaramba pale katika mgongo wa ardhi, kuna maji maji yaliyokauka. Nasema almau alladhi qaruba min jafaf, maji ambayo yanakaribia kukauka, yanatoka kisimani. Pembezoni mwa paka yule pana kisima, kwa kuna maji pembezoni pale, yule paka akawa anayaramba. Nasema talaghu alqitta min fawqi ma'un alladhi qaruba min jafaf. Akapita mwanamke albaghiya, mwanamke kahaba kwa lugha yetu tunaitumia kahaba, mwanamke anayejiuza. Alipopita, faraat tilka shidda ala alqitta, akaiona ile shida ya yule paka, lakini yule mwanamke hakujali, fala tubali, hakujali. Kafika katika kisima, kachota maji, akanywa maji yale. Baada kumaliza kenda zake. Lakini kadiri alipokuwa anasogea mbele, yule paka anamuona namna anavyoyaramba yale maji yanayoanguka kutokamana na yale maji mengine aliyochota kutoka katika kisima. Akajua yule mwanamke, atishatil qitta ala ma atishtu min qabl, amepatwa kiu huyu paka kama ile niliyoipata mimi hapo kabla. Amepatwa kiu huyu paka kama ile niliyoipata mimi, bora nimpe maji naye anywe. Alikuwa na viatu vya mchechemeo ambavyo vimefanya shimo yule mwanamke. Akachota maji akamwekea yule paka, wakanat talaghu minhu, ikawa yule paka anayaramba sasa yale maji mpaka akatosheka maji yale, paka yule akaenda zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaletewa wahi, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fulana, hakika mwanamke fulani, kanat min ahli aljanna, amekuwa ni katika wanawake wa peponi. Ona amali aliyoifanya imemchukua imempeleka zake peponi. Matendo madogo tu ambayo labda kwa mtazamo fulani na sura fulani yalionekana hayana uzito kufanywa kwake. Ndio Mtume akasema, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, musiye mkadharau wema hata mdogo, hata mdogo ule wema msidharau, tenda wema ule, kwa sababu mwisho wa siku nyuma ya wema kuna malipo makubwa. Msikilize Allah anasemaje, man amila salihan min dhakarin au untha. Iache aya hiyo. Allah anasema man jaa bilhasanati falahu asharu amthaliha waman jaa bisayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Atakayekuja na wema mmoja tu, mmoja tu, man ya'mal mithqala dharra khairan yara, man ya'mal mithqala dharra sharran yara. Yote haya Mwenyezi Mungu anazungumza, mtu afanye wema mdogo mfano wa dudu chungu ule atakwenda kuukuta, na tena huo wema kama ni wema wa haki wa kheri, basi Mwenyezi Mungu anaupeleka wema ule mpaka katika malipo ya 10, 1 kwa 10. Na ukifanya dhambi lako Mungu atakulipa mfano wa lile dhambi ulilofanya, jazaan wifaqa, malipo ni mfano wa kile ulichokitenda.
Hebu angalieni watu watatu hawa na kuchukua, nataka nikuambie kwamba umefanya nini katika Ramadhani yako. Imma katika kile ulichokifanya umepata rehma au msamaha wa Allah au kimekutoa katika moto wa Jahannam. Kana thalatha nafar, kulikuwa kuna kundi la watu watatu, wenyewe wamekusudia kwenda mahala fulani katika safari zao. Fajaat alaihim al-laila, usiku ukawafikia. Awa ila almabii, awa ila sakhra, wakapita katika sehemu ya jabali fulani, wakaingia ndani ya jabali lile kwa ajili ya kulala, ila almabit, kwa lengo la kulala. Basi watatu wale wakaingia katika lile jabali au pango. Katika pango lile, fanhadarat sakhra, juu kulikuwa kuna jiwe kubwa, lile jiwe likapata mtelezo likaanguka. Katika kuanguka limeangukia pale mlangoni. Sasa pale mlangoni ndo likoanguka lile jiwe. Kwa hiyo la yastati'una alkhuruja minha, ikawa hawawezi kutoka katika lile pango, wamo mle ndani. Ikawa sasa tanazauna bainahum amrahum, wanaanza kuambizana, tufanye nini hapa? Hatuna zana za kusema tuchonge ili jiwe labda kisha tutoke, hatuna zana hizo. Tumeingia sisi wenyewe kama wenyewe tulivyo, na safari yetu kuwa ni refu. Sasa nini tufanye? Faqala ahaduhum, mmoja katika wale akasema, lan tastatia alkhuruja, hamtaweza kutoka hapa, hatta tadhkura min a'mali salihati fa'alu min a'mali salihati qaddamu min qabl, mpaka mtaje matendo yenu mema mulioyafanya hapo kabla. Yani lile tendo lako jema ulilolifanya, basi litamke lile kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama lile tendo ulinilipa kheri, basi nakuomba Mwenyezi Mungu utufariji hapa tulipo. Kumbukeni mema mlioyafanya nyuma, ombeni kwa Mwenyezi Mungu kupitia mema hayo, halafu tuupitie mlango huu tutoke. Naam, hiyo ndio itakuwa silaha maalumu ya kuweza kuvunja hapa, vinginevyo hatutaweza kutoka. Subhanallah, ikawa ni kibarua kizito sasa. Kwa hiyo kama mtu hana matendo mema nyuma kafanya, hakuna shaka hapa patakuwa ni pazito kutoka kwake. Akasimama mmoja katika watatu wale akaomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabb, ewe Mola wangu, indi kana waladayya, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, au rijlayya, wazazi wangu wawili, baba na mama, na mimi nilivyokuwa, la ughbiku ahli, siwalishi mimi watu wa nyumbani kwangu, hata ughbiquhuma, mpaka nihakikishe wamekula wazazi wangu wawili. Yani watu wa nyumbani kwangu siwalishi mimi, sitaki washibe wao. La akuna aminan wadi'an fi ahli wa mali wa anna rijlayya jai'ani, sitaki watoto wangu, familia yangu washibe kama wazee wangu bado hawajashiba. Anasema siku hiyo ikawa natafuta kitu nje, fataakhartu lilwuud, nikachelewa mimi kurudi. Katika kitendo changu cha kuchelewa kurudi, fawajadtuhuma naiman, nimewakuta wamelala wazazi wangu wote washalala. Anasema sasa kijana yule, faqumtu bihima, nikasimama kwa ajili yao watoto wangu, abinai yabikuna min tahti rijlaya, wanalia chini ya miguu yangu, wanalia, wananikamata pale watoto, tuna njaa baba, tuna njaa, tupe hayo maziwa, tunataka tunywe. Ilikuwa kabeba maziwa, lakini anasema hapa mpaka wazee wangu wawili waamke, wao wana haki zaidi kuliko nyinyi watoto wangu. Anasema falamma staiqadha, walipoamka, faughbiquhuma, nikawapelekea kinywaji wakanywa wazazi wangu wale.
Na nikawapa watoto wangu kinywaji na wao wakanywa pamoja na mke wangu, wote wakatulizana. Ya Rab, in kuntu ana fa'altu dhalika ibtighai mardatika fafarij anna ma nahnu fihi, ikiwa mimi nimefanya yale natafuta radhi zako, basi tufariji hapa mahala tupo. Lile jabali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likasogea kidogo, hali ya kuweza kuona nje, lakini wasitoke. Akakaa kitako wa pili kuomba, akasema ya Rabbi, kanat liya bintu ammi li, mimi kulikuwa kuna binti wa ammi yangu, wa kuntu ana uhibbuha akthara ma yuhibbu rijalu nisa, nikawa nampenda zaidi yule binti kama vile wanaume wanavyowapenda wanawake. Yani mimi nimempenda zaidi, tena nimempenda kimatamanio yule binti, binti wa ammi yake. Fajaatni dhata yaumin ala hajatiha au ila hajatiha, amenijia siku moja na haja zake, akanikopa mimi dirham 1000. Mimi nikamwambia sitakupa dirhamu hizi 1000 hatta takhulli bainaki wa baini, mpaka tuwe faragha baina yangu mimi na wewe, tuwe faragha. Na Mtume alikuwa anasema ma jalasa mri'in bimraa illa wa thalithahuma ash-shaytanu, mwanamke na mwanamume hawakai pamoja, lazima watatu atakuwa ni shetani tu, wakiwa ni jinsi tofauti, na hasa wakiwa wanatokamana na sehemu tofauti na nasaba tofauti, hata kama ni nasabu moja, lakini ikiwa wanaoana hawakai pamoja. Basi anamwambia sitakutimizia matakwa yako mpaka unitimizie mimi haja zangu. Faabat almar'a, ule mwanamke alikataa siku ile, akaenda, lakini akikumbuka zile fedha anavyohaja nazo, akarudi akamwambia niko tayari kutimiza haja zako, maliza tu unachokitaka. Anasema falamma jalastu baina rijlaiha, nilipokuwa nishakaa baina ya magoti yake mawili au miguu yake miwili, qalat liya, yule binti akasema kuniambia mimi, ittaqillaha wala tafudha alhatimi illa bihaqihi, muogope Mungu na usivae pete isipokuwa kwa haki yake. Anasema kijana yule, falamma sami'tu min maqaliha tilka alkalma, niliposikia yale maneno yake, lile neno ittaqillaha, fakhiftu ala nafsi, nikaogopa katika nafsi yangu, nikajitenga naye, nikajivua moja kwa moja, khalautu minha au istakhlastu minha, nikajitoa moja kwa moja kwake, nikamwambia idhhabi, toka, nenda zako, ukhruji, toka, wa khudhi hadhihi alamwal, nachukua hizi fedha zote na wala usinilipe, la tuaddi alayya, usinilipe, nenda zako. Yule binti akatoka akachukua zile fedha akaenda zake. Kijana akasema kumwambia Allah, ya Rab, in kuntu ana fa'altu biha ibtighai mardatika fafarij anna ma nahnu fi, ikiwa mimi nimefanya haya natafuta radhi zako e Mola wangu, basi tufariji hapa tulipo. Jabali lile kwa kudra za Mwenyezi Mungu likasogea kidogo kiasi ana uwezo wa kutoa mtu mkono nje, lakini hawezi kutoka yeye mzima. Watatu akasema, ya Rab, mimi nilikuwa mtu mwajiri, yani mwenye kuajiri watu, rajulun tajirun, mtu tajiri mkubwa, mfanyabiashara, na ajiri watu kunifanyia kazi. Katika siku ambayo mimi ninagawa mshahara wale wafanyakazi wangu, ufridhu lahum rizqan, yani mshahara wao nawapa. Faghaba anni ihda minhum, kuna mmoja akawa hayupo, Aliondoka kwa sababu alikuwa na haja zake kiasi ya kwamba alifanya kazi yake, lakini muda wa kupewa mshahara haukufika, yeye aliondoka. Farajaa alayya dhata yaumi, ule mshahara wake mimi nikawa nao nikauzalisha. Anasema nikauzalisha na tena, nikauzalisha na tena mshahara ule. Farajaa alayya dhata yaumi, siku moja akanirudia. Alipokuja akaniambia, ya hadha ufridhu alayya rizqi addi alayya, nipe nilipe mwenyewe deni langu ninalokudai. Bwana yule akamwambia, kullama taraha, kila unachokiona hapa mbele yako ni katika mali yako, kila unachokiona hapa ni katika mali yako. Yule mwenye mali au mwenye mshahara wake akasema, la tastahzi'u bi ya Abdullah, usinifanyie mzaha bwana, naomba unipe mshahara wangu nende zangu. Sikufanya kazi kwa kufanya bure tu, nimefanya kazi kutegemea mshahara, nipe mshahara wangu nende zangu. Akamwambia, kile unachokiona hapa ni katika mshahara wako. Anasema alikusanya kila kitu yule bwana, alafu akaondoka nacho, hakubakisha chochote katika vile, chochote hakubakisha, akaondoka na kila alichoambiwa ni cha kwake. Ya Rab, in kuntu fa'altu biha ibtighai mardatik, ikiwa mimi nimefanya yale kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fi, tufariji hapa ambapo tupo. Lile jabali au lile jiwe likaondoka lote. Fakharaju yamshun, wakatoka wakaendelea na safari zao. Mahala shahid, mahala pa kuzingatia ni wapi? Walikuwa na matendo hawa nyuma, waliyatumia matendo yale wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awafariji kwa matendo yao mazuri walioyafanya. Sasa hebu we kumbuka, waltandhur nafsu ma qaddamat lighad, hiyo nafsi yako hebu itizame, imetanguliza nini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila ulichokifanya lazima Mwenyezi Mungu atakupa, kama si rehma msamaha, kama si msamaha atakutoa katika moto wa Jahannam. Kitu gani umefanya? Hebu tutafute hili suala la athar. Je, nani umemuathir katika maisha? Suala la athar katika matendo mazuri ni kumwathiri mtu mwingine. Nani umemwathiri katika maisha? Siku moja Mtume yuko zake msikitini, fadakhala a'rabiyun, akaingia Mwarabu mmoja. Alipoingia yule Mwarabu moja kwa moja akasogea mpaka sehemu ya kibla, faqama yabulu fil masjid, akawa kule kibla anatia haja zake kule, anajisaidia. Masahaba wale wakainuka na jazba zao, wakaenda ma ma ma, wakitoka nataka kumvamia Mtume. Anasema tazrumu tazrumu, jamani subirini subirini, da'uhu hatta liyutimma baulatihi wa ariqu ala baulihi dalwun min alma, mwacheni amalize haja zake, mwacheni, halafu tafuteni ndoo ya maji, nendeni katieni pale mahala alipojisaidia. Basi yule bwana baada ya kumaliza kujisaidia pale, masahaba wakatafuta ndoo ya maji wakatia pale. Mtume akatoka kwenda kumfuata. Akifika anamwambia, ya hadha, e bwana, inna hadhihi almasajid, hii misikiti hii, la taslih li shay'in min hadha albawli wala alqadri wa innama hiya dhikru llah wassala wa tilawati alquran. Hapa misikitini sio mahala pake katika kuunajis au kuutia uchafu. Misikiti ni sehemu ya dhikri ya Allah, sala na kusoma Qur'ani. Hayo ndio mambo ya msikitini, sio kuja kufanya uchafu kama huu uliofanya hapa. Lughatun liasilki alqulubi idha safat, idha akhlasat, idha stanarat, idha adaat. Lugha ilikuwa ni tamu sana. Inna hadhihi almasajid la taslih li shay'in min hadha albawli wala alqadri wa innama hiya dhikru llah wassala wa tilawati alquran. Yani lugha nzuri tamu ya fasaha ameitumia Mtume kumuathiri mtu mwingine, na wallahi aliathirika.
Atharaha alkalimat, yale maneno yalimuathiri yule bwana, akasema wallahi Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan, ewe Allah nirehemu mimi na Muhammadi tu, usimrehemu mwingine yoyote yule. Mtume kamwambia inna rahmati wasi'at kulla shay, Mwenyezi Mungu rehma zake kazieneza katika kila jambo. Tahajarta wasi'an, umepumbazwa na upana wa neema za Mwenyezi Mungu Subhana na rehma zake. Rehma za Allah zipo katika kila kitu. Ona athar aliyompa kauli ya Allah, ndio maana akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mtume kawalaini kwa watu, mwepesi. Lau angelikuwa na moyo mgumu msusuavu, watu wangelikimbia na kumwacha. Siku moja Abu Hanifa alikuwa kila siku usiku akilala huwa anapita kijana nje ya nyumba yake pale, ndo njia. Kwa hiyo anakatiza yule kijana anaenda zake nyumbani kwake. Wakana idha nsarafa qad sakran yughanni ila baitihi. Huyu kijana ilikuwa anaimba tu yeye, akisha kumaliza kazi yake huko, alikuwa kazi yake ni khadhaun, mshona viatu. Kwa akisha kumaliza kazi yake huko mwenyewe anarudi anaimba, amelewa. Yani zile fedha anazozipata katika ushonaji wake wa viatu anakulewa nazo zote. Da'i almasajid lilubad yaskunuha wa tibi nafsi qawla hammad liyasqiha ma qala rabbuka wailun lilula sakiru wa innama qala wailun lilmusallina. Ndio wao wanasema acheni misikiti watu wasali huko lakini sisi tunamwambia waiter alete moja baridi moja moto. Huyo Mwenyezi Mungu hakusema ole wao wenye kunywa pombe, alisema ole wao wenye kusali. Watu wanywa pombe hao ndio wanavyojifariji. Wewe endelea tu, Mola hajasema wailul lilula sakiru, hakusema ole wao wenye kunywa pombe, wa innama qala wailul lilmusallina, alisema ole wao wenye kusali. Basi lete bwana moja baridi moja moto, anjifariji katika nafsi zao. Sasa yule bwana akirudi anaimba adhauni wa aifatan adha'u liyaumin karihatin wa thidadi thaghra, njia nzima uko usiku peke yake ndo anabia makelele, hatua tano nyuma mbili mbele. Adhauni wa aifatan adha'u liyaumin karihatin wa thidadi thaghra, yani wamenitenga mimi, watu wamenitenga, ona natembea usiku mzima peke, na usiku utaachwa tu. Wewe unatembea usiku utaachwa tu, hakuna mtu atakukabili, na hasa ukiwa umelewa, sio kumwambia mtu chupa la kichwa. Kwa hiyo anasema wamenitenga mimi, wamenitenga. Kijana gani wa kutengwa mimi? Imam alivyokuwa na hikma hakuuliza chochote. Imepita siku ya kwanza, zimepita siku kadhaa. Siku hiyo usiku wakati anarudi yule kijana, fa akhadhuhu al-assasa fa'abasuhu au fahabasuhu, walimchukua walinzi wale night watchman wale sungusungu, walimkamata wakampeleka gerezani huko, anafanya zogo tu usiku. Abu Hanifa an-Nu'mani siku hiyo usiku, fafukida min sautihi, akawa hakuipata ile sauti yake, yuko wapi huyu kijana? Falamma asbaha sa'ala an-nas, alipoamka imamu akauliza watu, aina hadha ar-rajul, yuko wapi huyu kijana huyu? Watu wakasema laqad akhadhuhu al-assas fahabasu, walinzi washamchukua washaenda kumpiga, washamfunga gerezani huko. Farakiba ila Musa ibn Isa, Abu Hanifa akapanda kipando chake akakimbia mpaka kwa Kabiru Sujjan, yule mkuu wa gereza alikuwa akiitwa Isa ibn Musa au Musa ibn Isa. Akifika anamwambia ya hadha, sikiliza watu waliokuwa wamemsoma mtume vyema, wamesoma tabia vizuri, anamwambia ya hadha, fi lailati albariha haulai assasaka akhadhu ihda min jarati wa inni la a'lamu minhu illa khaira.
Usiku wa jana hawa walinzi wako wamemkamata mmoja katika jirani zangu, na mimi yule jirani yangu sina ninalolijua kwake isipokuwa kheri. Yaani mtu mlevi, lakini bado anatokea mtu anamtetea, anasema mimi sina ninachokijua kwake isipokuwa kheri tupu. Basi Isa ibn Musa akawaita walinzi wake, akawaambia itliqu kulla man akhadhuhu fi lailati albariha min fadli al-imami Abi Hanifa an-Nu'man bin Thabit, kila mlomkamata usiku wa jana muache huru. Yani kila alokamata usiku uliopita aache huru kwa fadhila za imamu. Wakaachwa huru wale vijana wote waliokamatwa usiku ule, na ule kijana mlevi pia yumo ndani ya gurudumu. Wakati anatoka kijana yule, Abu Hanifa akachukua kipando akampelekea, akamwambia irkab, irkab alaiha, panda. Yule kijana akapanda. Alafu Abu Hanifa akaikamata kamba kanamburura huku anazungumza naye, alasta kunta ghulam, hukuwa wewe ni yule kijana ambaye tughanni kulla lailatin, kila usiku unaimba mwenyewe, adauni adauni wa aifatan adau, wamenitenga mimi, wamenitenga, ni kijana gani wa kutengwa mimi? Hal adhanak, swala langu liko hapa, je, tumekutenga? Yule kijana akasema la ayuha alqadhi, hapana ewe qadhi, hakuna aliyenitenga. Laqad fa'alta ashya'an ahsana minna ma ra'aytuha, umefanya mambo mazuri sikuwahi kuyaona mimi, umenifanyia jambo jema, sijui ningelidumu kwa muda gani humu katika gereza. Akamwambia irji ila ma kunta taf'al, basi rudi katika yale uliokuwa unayafanya. Akasema wallahi lam a'ud ilaiha abadan, sirudi tena, sirudi tena mimi kufanya yale matendo. Ona hawa wana matendo ambao wamefanya, lau watarudi kwa Mwenyezi Mungu waseme ya Rabbi, sisi mtu fulani mpaka kuwa vile, ya Rabbi mimi watu fulani mpaka kuwa vile, ya Rabbi mimi mpaka kitu fulani kuwa hivi, wewe ndiye uliyeniletea kwa kadari zako, basi kuna kitu fulani ninahitaji kutoka kwako, nipatie kwa izza ya matukufu ya yale ambayo nimeyafanya. Unaonaje hapo? Sasa jiulize, matendo gani hawa mitume wa Allah alikuwa anasema vipi? Ya Rab, kam min ajibatin sa'altuka fa'ataitani, ewe Mola wangu, mambo mangapi ya maajabu. Nabii Isa, huyu ni Nabii Isa, ameinua mikono yake anasema ya Rab, kam min ajibatin sa'altuka fa'ataitani as'aluka an tunazzila alayna ma'idatan minas sama takunu lana 'idan liawwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin fahadhihi min ajibatin ukhra as'aluka fa'atini ya Rab. Ona Mwenyezi Mungu, nimekuomba mambo ya ajabu mingi sana. Mimi nawaponya vipofu, wenye maradhi ya miili nawapoza, waliokufa nawafufua. Mambo ya ajabu nimekuomba umenipa, kwa izza ile ya matendo yale. Basi ya Rabbi, na kuomba leo tuteremshie meza ya chakula kutoka mbinguni ishuke hapa, tule kupitia meza hii, iwe ni sikukuu kwetu. Zakaria, idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Ona, hakuna dua ninakuomba, hakuna mambo ninakuomba Mola wangu unanipa. Basi na hili la kuhitaji mtoto na kuomba ya Rabbi unipe, na kuomba mtoto huyo yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Aliambiwa vipi? Pale pale yuko kwenye msala. Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Yuko kwenye msala. Tumekupa unayemtafuta siku zote na dua zako ulizodumu nazo, tumekupa mtoto anaitwa Yahya, kijana mwema. Nubashiruka biyahya, tumekupa.
Sasa ona muujiza wa Mwenyezi Mungu. Hawa watu walikuwa wana matendo nyuma, wanafanya matendo yale, wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, Allah anawapokea, anawapokea. Sasa wewe jiulize katika matendo yako, malladhi amiltahu, ni jambo gani umefanya, hata adkhalaka Allahu fi rahmati, mpaka Mungu amekuingiza kwenye rehma zake, au ghafara laka dhamba, au kakusamehe dhambi zako, au a'taqaka minan nari, au kakuacha katika moto wa jahannam. Wewe unajijua mwenyewe katika nafsi yako, unajijua. Hata ile kufanya ihsani kwa mtu ni suala zuri. Kuna bwana mmoja alikuwa na mke wake. Mtume alikuwa anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli wa altafuhum li ahlihi, mbora wenu ni mbora kwa watu wake zake, mwenye wema kwenu ni yule mwenye wema kwa wake zake. Sasa muangalie huyu mtu, yeye hakuwa na wema kwa wake zake, hakuwa na wema kwa mke wake. Yeye akiingia ndani kamkasirikia mkewe, hana amani naye, na mke naye akaamua kutengeneza sura kama ya mume wake, naye yule mume mke akawa akakasirika kama mume. Kwa hiyo ikawa hawasemeshani wawili hawa, mke na mume, ndani ya nyumba wanakaa pamoja, mume amsemeshi mke, mke amsemeshi mume, ndio maisha yao, wakawa wanaishi ndani ya ile nyumba. Sasa siku moja huyu bwana alipata safari ya kusafiri nje ya nchi. Katika kitendo kile cha safari yake, usiku yeye kashaingia chumbani kama saa 2 kwa ajili ya kulala, mkewe bado yuko nje au yuko ukumbini hajaja kulala. Kwa hiyo bwana akaandika barua kumwandikia mkewe, ikifika saa 8 za usiku niamshe na safari, na nataka kuwahi ndege ya kwanza. Kwa hiyo kaiandika ile, na tena safari yake ilikuwa muhimu kweli kweli, kaiandika ile barua alafu kamwekea pale anapolala mkewe. Yeye akalala yule bwana. Mke anakuja anaisoma, ikifika saa 8 za usiku niamshe na safari, nataka kuwahi ndege ya kwanza. Sawa. Wanawake wanapenda kuamka mapema. Ilipofika saa 8 kaamka yule mwanamke, akatafuta karatasi na peni akamwandikia, e bwana, saa 8 tayari imefika, amka. Alafu kamwekea pale. Ghafla alfajiri imefika bwana yule, majogoo hayo sasa. Nimekwambia uniamshe. E bwana, uliniambia kwa vikaratasi, nimekujibu kwa ujumbe. Huu hapo SMS yako. Sasa ihsani iko wapi hapa? Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, mbora ni mbora wenu kwa wake zake, mimi mtume wenu ni bora. Na ndio maana mtume anasema almu'minu la yafruqu mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhara, muumini hatengani na muumini mwenzake. Khairukum man badaa as-salama bi akhi la yahillu limuslimin an yuhajira akhahu fawqa thalatha layali. Si vyema kuhamana watu wakawa hawasemeshani ndani ya nyumba siku 3, si vyema, si wema huo na si halali. Sasa yule bwana alfajiri ndo anashtuka, mke wangu hujaniamsha, nimekuambia. Hapana. In kariha minha khuluq, ikiwa we mume unachukia tabia kutoka kwa mke wako, hebu tafuta zile tabia zake nzuri, ridhika nazo. Huyu ndio mume bora, ndio maana yake. Na Mtume kasema istausu bin nisai khaira, wanawake wahusieni mazuri mno, mazuri wahusieni wanawake. Fa innahunna khuliqna min ad-dhil'i, wanawake wameumbwa kutokamana na ubavu. Tena anasema Mtume wa inna a'waja ma fi dhil'i a'la, sehemu iliyopinda ya ubavu iko juu. In dhabta tukimu kasarta, ukienda kuipindua hiyo sehemu ya ubavu, ukipindua hivi unaivunja. Wa in tatruku lam yazal a'waj, na ukiacha bado inaendelea kujikunja na kujikunja na kujikunja na tena. Maana yake mwanamke muhusie kwa taratibu, kwa hikma. Idha ghadiba az-zawju faltaskutu az-zawja wa idha ghadiba az-zawja falyaskutu az-zawj lianna al-ghadaba ala al-ghadabi jahimun la yutaq. Akikasirika mke, mume usikasirike. Akikasirika mume, mke asikasirike, kwa sababu makasiriko juu ya makasiriko ni moto wa jahannam mnamtengeneza, hamtaweza kuuzima. Hii ndio maana ya kheri ambazo Mtume ametuachia, ili mtu ikifika wakati ana uwezo wa kutamani kitu fulani kufanya, au anaweza kufanya. Akitaka kukumbuka tabia, ona, ikiwa sisi binadamu tunaambiwa tukumbuke tabia zetu njema, sasa na wewe una uwezo wa kurudi kwa Allah kwa matendo fulani umefanya, unaweza ukayataja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, Allah, ile wakati natembea safari yangu nilimkuta mama hana uwezo wa kitu chochote, mama yule nikamsaidia, nikampa mimi takriban 2000 ili imkidhi katika haja zake.
Nimerudi nyumbani, kumbe hiyo 2000 yenyewe inahitajika zaidi. Ya Rab, kama nimefanya vile natafuta radhi zako, basi naomba uirejeshe katika njia zozote. Allah anairejesha ile, anairejesha, hakupambazuki, anairejesha. Ndio maana shekhe wangu mmoja alikuwa ananifundisha, alikuwa ananiambia ukitaka wewe Mwenyezi Mungu akumilikishe, akupe vitu mpaka uridhike, sikasema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako mpaka utaridhika. Sasa kama unataka hivyo, chukua sarafu 7 za fedha, kama ni 200, kama ni 500, ziwe 7. Ukimaliza soma aya hizi katika fedha zile, yani ukishakuwa nazo zile fedha aina moja, kama ni 200 zote ziwe 200 ziwe 7, kama ni 500 zote ziwe 500 ziwe 7. Akasema soma aya hizi katika pesa zile, Kulillahumma malika almulki tu'ti almulka man tasha, na ile aya mbele yake tuliju llaila fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl. Soma mara 21 katika zile sarafu 7. Alafu watafute vijana, watoto wadogo wadogo wale, kila mmoja mpe ya kwake. Chukua hiyo, chukua na kusadakia, chukua katika mali. Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu atakupa zaidi ya kile ulichokitoa, na hulali isipokuwa atairejesha yote ile. Fanya leo uone matokeo yake. Na mimi nilifanya hivyo nikaona kweli matokeo yake ni mazuri. Kama utakuwa una wema nyuma, basi Allah atakurejeshea kwa wema ambao umeufanya. Ndio maana Allah akakuahidi mazuri. Allah msikilize anasema vipi? Man amila salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiban walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Tutawalipa kwa mema wanaoyafanya. Mtu akiwa anatenda mazuri, akiwa ni mwanamume, akiwa ni mwanamke, awe ni muumini tu sharti. Huyu mtu kwanza tutampa maisha matamu, hana anachotaka tutampa, na tena tutamlipa ziada ya kheri kwa mazuri anayoyafanya. Sijui tunafahamiana watukufu wa Islam. Mimi nataka nikuambie kwamba una kitu gani umefanya, kitu hicho una uwezo ukarudi kwa Mwenyezi Mungu ukawa ndo kama hifadhi yako na hijabu yako kitu kile. Kusoma kwako Qur'ani kwa wingi, na Mtume anasema iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyama shafi'an li ashabihi, isomeni Qur'ani kwa sababu hiyo Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ni yenye kuwaokoa watu wake, yenye kuwaokoa watu wake. Kwa hiyo usidharau. Yuko bwana mmoja ameingia kwenye nyumba akaukuta msaafu umetundikwa. Akifika tena, alikuwa ni ugenini hapa alipokwenda, ugenini sio kwake rasmi, kaenda kakaa tu katika nyumba ile. Kwa hiyo kaukuta msaafu umetundikwa. Jirani au yule mwenyeji wake anamwambia urahibuka fi hadhihi alghurfa num fiha, nenda kalale katika chumba hichi. Sasa mle ndani ndio kuna ule msaafu katika kile chumba. Watu wamelala usiku, yule bwana waqifan, amesimama, tawilul qama kaljundu fil muaskar, kama jeshi katika safu ya maaskari, kasimama anautizama ule msahafu, kakaa tu pale anautizama. Basi ilipofika alfajiri, yule mwenye jamaa yake au mwenyeji wake anakuja kumgongea pale ndani. Akiingia namuona rajulun waqifun tawil alqama, namuona mtu kasimama tu hivi, alafu anashangaa sehemu. Akimtizama anamwangalia, vipi, mbona unashangaa hapa, kuna shangalia nini? Anasema nafsi yangu mimi Ma raaitu alqur'ana fi hayati illa kuntu ana atluhu baina dhahri qalbi, mimi katika maisha yangu sikuwahi kuona msahafu isipokuwa mimi nilikuwa naisoma Qur'ani baina ya moyo, yani naisoma Qur'ani kwa moyo wangu. Nimeisoma kutoka katika vinywa vya wazee, nimeichukua ile Qur'ani nimeihifadhi na mimi, kwa naisoma nyuma ya moyo wangu, lakini msahafu sikuwahi kuona. Kwa nimeuona leo, ajabtu, nimepata ajabu kweli kweli katika nafsi yangu. Subhanallah. Inna hadha alkitab, Mwenyezi Mungu anasema inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kuna watu wanainuliwa kwa Qur'an na kuna watu wanaporomoshwa kwa Qur'ani hii. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi waman yakfuru bihi faulaika humul khasirun. Kuna watu wakiletewa kitabu cha Allah wanakisoma ukweli wa kukisoma, hawadharau. Ndio maana wataambiwa iqra wartaq, soma na upande tu wewe katika darajati za pepo, soma na upande, soma Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu atatizama, je, Qur'ani itakwenda kukuokoa? Kama hukuwa una Qur'ani katika kipindi chako chote toka Ramadhani imeanza na mzunguko wa maisha yako, Qur'ani wewe sio ya kwako, basi hapo utakuwa hujajitengenezea mazingira bado kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, unaweza utatizama pengine sadaka vipi katika suala hili la sadaka? Umelisha watu, na Mtume anasema man fattara saiman kana lahu ajru saim bighairi an yanqusa minhu shay'a. Mtu anamfutarisha nduguye, kamwita kwa ajili ya sadaka ya iftari, bwana leo futaria kwangu, atakuwa na ujra mfano wa kile ambacho yani mfano wa yule aliyefunga, ujra wake ule aliyofunga atalipwa yule aliyemfutarisha mwenzake. Hasa jitizame, je, unacho kitendo hichi ulikuwa? Kama hukuwa nacho, sasa bado jitafute katika masala gani mimi Mwenyezi Mungu labda kwa matendo hayo ataweza kunichukulia. Katika kipindi cha Ramadhani kuna mambo ya ibadati, kujikaribisha na Allah. Je, ulikuwa wewe mukthirun bisalati tarawihi wassalatu tahajjud fi layali, usiku unafanya ibada zako, mchana katika tarawih unafanya ibada zako, unaonekanaje katika suala lile? Kama na pale umefeli, wapi tena kwengine tukakutafute wewe? Wapi pengine tukakutafute? Labda kwapo ndo tutakukamata mkono tuseme naam. Watu waliokoka kwa matendo yao. Bwana anapita njia anamkuta mlevi. Imamu Malik ibn Dinar alikuwa anaitwa. Anamkuta mlevi anatembea. Tena mlevi yule nyuma, yani amemuona anatembea, lakini yule mtu anasema la ilaha illa Allah, la ilaha, yani anatembea, ulikuwa usiku kisha anatembea alafu anasema la ilaha illa Allah. Akimsogelea sasa yule Imamu Malik ibn Dinar akaona qatratul khamru tasilu min baina shafatay, matone ya ulevi yanateremka katika kinywa chake. Anasema faaraftu annahu sakran, metambua yule jamaa ni mlevi, alafu katika kinywa chake anasema la ilaha illa Allah. Faazima al-imam, imamu akasema wallahi la utahiranna shafatayhi hatta la takhruja lafdhu aljalalati min baina shafatayhi alayhima qatratu alkhamru najisa, nitaukosha mdomo wake, nitaukosha. Katafuta maji kaukosha mdomo wake. Baada ya kukosha mdomo wake vizuri, akasema kumwambia Allah, ya Rab ihdihi ilaik, ewe Allah muongoze kwako. Allahumma hdihi ilaik, ewe Allah muongoze kwako huyu bwana. Wadhahaba al-imamu Malik liyanam, ilikuwa ni usiku, kwa hiyo imam kaenda zake kupumzika, yuko nyumbani kwake kalala. Falamma istaghraqat fi naumihi, kashatulizana katika usingizi wake. Fasamia hatifun yunadi, akamsikia mtu katika usingizi wake anamwita, ya Imamu Malik bin Dinar, taharta famahu min ajlina faghassalna qalbahu min ajlik, umemkosha mdomo wake kwa sababu yetu sisi, na sisi tumeukosha moyo wake kwa sababu yako wewe. Anaisikia hii sauti mpaka inafika alfajiri. Fasamia aladhan, akasikia sauti ya adhana. Muqbilan ila salati alfajr, akatoka kwa lengo la kwenda kuswali sala yake alfajiri, kaadatihi linnasi imama, kama ada yeye ni imam, kwa hiyo ameenda kusalisha.
Falamma qadha salati, alipomaliza kusali, wa kharaja min makani alqibla, ameondoka pale katika kibla, akamwona mtu anaingia. Yule mtu aliposimama katika kibla kile akawa analia, ya Rab, ana waqifun bibabik lialudha bijanabik fala tatrudni min rihabik aqabilta taubati fauhannia nafsi am radadtaha alayya fauazziya nafsi. Ya Rabbi, nimesimama mbele ya mlango wako, nataka ukaribu wako, umenisamehe toba yangu ya jana au hukunisamehe, nizidishe mimi izza, nirudi katika kukutaka msamaha ya Allah. Imamu Malik akamsogelea, man anta, we bwana nani kwani, mbona hapo saizi? Yule bwana akasema, ana alladhi ghasalta famahu bil amsi, mimi ndo yule ulioukosha mdomo wangu jana, ndo yule. Imamu Malik ibn Dinar akamwambia, kaifa haluk, hali yako ipoje? Akamwambia hali bi khair. Asema inna alladhi hadani qad akhbaraka bihali minni wa anta naimun, aliyeniongoza mimi ameshakupa habari ya hali yangu, wewe umelala Imam. Kipindi umelala Mwenyezi Mungu ameniongoza mimi na akakupa habari ya ndoto yangu. Subhanallah, qulubul arifin, hizi zilikuwa ni nyoyo zenye kumtambua Allah kweli, na tunaambiwa qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-nadhirun wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin. Nyoyo zilizomtambua Allah zina macho, yani ta'malul qulub, zinafanya kazi nyoyo na sio zenye kufanya kazi macho yao, zinamtambua Allah jalla jalal. Na ndio wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwazungumza katika Qur'ani, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun ulaika almu'minuna haqqan.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. صلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه وسلم.